Mambo vipi Tabu?
Mambo dole.
Naamini sasa hivi wewe ushakuwa superstar sana kwenye mitandao ya kijamii na upo Facebook, upo Instagram. Je, vipi kuhusu YouTube?
YouTube nipo live, yani everything, yani nobody.
Yap. Sasa hebu ongea na mashabiki wako, wakitaka wafanye nini ili wakuweze kupata YouTube?
Yani wakitaka kuniona, yani wasikose tu kusubscribe.
Unasemaje?
Kufanya subscribe.
Eh?
Hujanipanga bwana. Nitakutumia.
Asante. Basi kama ulivyomwona nilikuwa na superstar hapo Tabu Mtingita. Usikose kumsabu. Kashindwe superstar wa Mtwara ataweza mimi. Natosha, msikose kumfollow, mfuateni huko kwa YouTube. Fuateni na yenyewe pia kusubscribe, kusabu nini sijui.
Karibuni katika kipindi chetu cha Asubutu ikiwa na Baba Chunchan na Mama Chunchan. Leo tunazungumzia kuhusu kapo yao.
Exactly. Actually, unless otherwise, si tuko vizuri. Maana ndoto zake anataka akutane na Mr Bean wafanye jambo. Kwa hiyo na mimi nataka nimpeleke Ulaya, Afrika Mashariki, akafanye jambo lake. Lakini vile vile sisi yani kawaida kapo nyingi za mastaa wanaona nyumbani zinda kuvunjika Easter. Hivi kweli mimi bando la 500 nivunje ndoa yangu? Never never give up.
Baba Chunchan, unazungumziaje kuhusu hilo?
Mtangazaji, huyo lolomodo wake MC Washawasha, huyo Washawasha akiwa na mkeo kimoja analia kwanza asubuhi mpaka liamba. Anyamazi alipo hapo. Yaani wamedebeda sijui inakuwaje. Yaani amelolomodo mpaka amepitiliza, angalia kilio chake. Amempita mpaka MC Washawasha.
Shikamoo mama.
Sema shida yako, sema shida yako.
Shikamoo. Samofi nimemkuta.
Ameenda kuoa.
Ameenda kuoa.
Unastuka nini cha ajabu kipya? Kwani kijijini kwao hakuna vimwali? Wapo vijijini kibao. Ameenda kwa watoto wa jirani.
Makubwa haya.
Madogo na nafuu.
Nayo unakuja bila taarifa.
Si huyo hapa.
Nini?
Bibi niambia umeenda kuoa.
Mimi?
Eh.
He? Ah, mama na mvua hiyo atakuniharibia.
Ngoja niwaektie sasa hivi. Nawaektie. Vikoba mnataka kuvunja?
Achana naye. Mama.
Kwa hiyo vikoba vunjeni tu, vunjeni. Mnagana shilingi ngapi ngapi? Laki nane nane?
Achana naye.
Ah, mistaki hela wewe kilo safi. Mama, nilikuzaa lini? Mgonjwa nini? Mimi nataka kuingia ndani humo. Mwenye jani sugu. Nafagia kunifagia kote nione ndo kwanza naenda kuchukua mashariki na kaskazini. Mgonjwa nini? Mbona mimi singomaza tu fresh tu. Kujuta safari hii tuna vielele, tunawafagilia vijana one, ndio kuchukua watu wanamka asubuhi. Hello inauma. Wanangu hamna upolo, leo sijaamka vizuri mama yenu. Mwali ana kazi huyo, kila siku na upo mpya.
Mama huyo. Nimekukuta.
Ba, niende wapi? Na nyumba yangu.
Nikajua utakuwa upo.
Basi ipo, mimi nipo, nina njia hiyo haina jina.
Mama huyo hapa mpenzi wangu ametoka kushuka na ndege leo leo, ametoka Somali.
Akia Mungu.
Eh, ni Msomali huyu.
Kwa hiyo mkuja na nywele zake tu na kofia. Ah, lakini wewe wewe kukuta Nyamwage unauza embe.
Naam. Ndo mimi hapa.
Ah! Sasa wewe mwali unajifagilia tena Somali hivi kunogea watu wa kaskazini huyu.
Au umemfananisha?
Ndio huyu huyu anauza embe. Wewe mimi sikujui wewe.
Hamna, ndo kwetu kule.
Unaona kazi mtengele kwa Nyamwage huyu. Ba, anauza pooza, anauza nani? Midabwa. Nyamwage pale huyu.
Eh.
Hebu ishia zako.
Wewe chukua mzigo wako nenda nao ndani.
Chukua nini?
Mwali huko kunogea vitu vya kaskazini, kujifanya Somali anaweza kukota chula akasema kuku. Alafu na yeye kujifanya Somali, wa Somali tunawajua. Wanapenda.